Haya haya, wadau wangu, leo safari yetu ya utalii iko mjini Napoli. Tumekuja Napoli huku kuangalia na kwenyewe kuna vitu gani vya kujifunza, vya kitalii. Basi tumefika kwenye huu mto. Katika huu mto wenyewe, wenyeji wa hapa wanakuja kuvua, na wanavua kwa kutumia mishipi kama hivyo mnavyoona. Sema na mimi leo lazima niende nikaone wanafanya nini wenzetu. Basi tukaja kwenye huo mto hapa Napoli kwa ajili ya kujifunza baadhi ya vitu wenzetu wanavyofanya. Basi bwana, tumefika kwenye huo mto, kaona watu wa umri tofauti tofauti wanavua kulingana na uwezo wao, na wao hapa wanavua kwa mshipi, mnaona hivyo, wanavua hivyo, umeona, wanaweka kama kitu kama nyavu hivi, alafu ile nyavu wanaifunga kamba.
Wanavua samaki
Wakishaifunga kamba wanaweka na kama wanasema sijui ni ndoano, nasema vile. Basi wanavua wa samaki wa aina tofauti tofauti.
hapa, wanavua samaki, wanavua samaki kwa mshipi,
Kuna sisi kwetu wanaita kaa, kuna aina tofauti tofauti za samaki wanazozivua.
sio mchezo. Kila samaki
Haya wadau, usisahau kama kawaida yetu kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi utakuletea matukio mbalimbali ya utalii, ya kujifunza.
unaona anavuliwa sasa hivi na watu kibao wanakuja, unaona
Basi utajifunza mambo mbalimbali kupitia channel yetu. Hapo bado tupo hapo kwenye hilo bwawa, kwenye mto, not bwawa, ni mto ambao watu wanavua hao samaki wa aina tofauti tofauti.
wanavua samaki aina mbalimbali.
Unaona huo? Yaani kama umetengenezewa hivi, umetengenezewa huu mto, unaona unatoka kule, unafika mrefu, unazunguka kabisa huko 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 mbali kweli kweli.
Hapa wanavua samaki, wanavua samaki kwa mshipi, sio mchezo. Kila samaki
Basi huo ndio utalii wetu nchini Italy, Napoli.
unaona wanavuliwa sasa hivi
Unaona huyo hapo, sisi tunaita kaa huyo kwetu.
na watu kibao wanakuja,
Ameshavua kapata kaa wake mmoja, basi anaendelea na mavuvi yake ili aweze kupata
unaona
na samaki wengine. Umeona kule magari mengi, hapo pana watu wengi, lakini tu nimechukua nikiwa mwenyewe mwenyewe.
wanavua
Lakini kuna watu wengi ambao nao pia wamekuja kujifunza kutalii, kuona watu wanafanya nini.
samaki aina mbalimbali.
Basi kila mtu anatamani ajue hapo watu wanafanya nini. Basi ndio kama hivyo. Haya, tukatoka tena hiyo sehemu, tukaja hapo kwenye hoteli kubwa kabisa hapo Napoli. Kuna hoteli kubwa ya kitalii pia. Basi tukasema hebu ngoja tutembee tembee na sisi tujifunze, tuone kuna nini kipya, kuna nini kizuri tofauti na cha kutoka nchini kwetu. Sio mchezo, unasafiri kutoka Tanzania mpaka Maulaya huko. Utalii huo. Utalii sio ufanye tu ndani, na nje pia ufanye. Basi sasa mara hii sisi ndio tumeamua tutembelee nchini Italy, tuone vivutio vyake vya aina mbalimbali. Jamani, jichangeni, jichangeni, kutembea kuzuri, kutembea unajifunza, kutembea unaona mengi. Wallahi raha, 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 raha kweli kweli. Jichange mtu, wenzetu wazungu wanafanya hivyo. Kwa hiyo na sisi pia tujitahidi kufanya utalii. Utalii kama huo unakuwa unajifunza vitu tofauti tofauti. Basi na mimi nikasema hapana, siachwe nyuma, ngoja niende nikatalii na mimi. Kwa hiyo nimekuja nchini Italy hapa, ndo kama hivyo unaona sunset ile kule, sunset. Unakumbuka hii sunset tuliona wapi? Lushoto. Ona Mungu alivyokuwa wa ajabu. Tuliona sunset kama hiyo mjini wapi? Tanzania. Wapi? Lushoto. Leo nimekuja kuona sunset wapi? Italy. Mji gani? Napoli. Ah, sio mchezo. Wallahi sio mchezo. Basi ndio tuko tunacheza mchangani hapo.
Tuna enjoy, tunajifunza vitu tofauti tofauti. Umeona beach yao pia nzuri. Yaani ukija huku unaweza kwenda milimani, ukija huku unaweza kwenda beach, ukija huku unakwenda kila sehemu ambayo wewe mwenyewe unaitaka kwa ajili ya kwenda kujifunza mambo tofauti tofauti. Haya, niwaacheni muone mandhari ya hiyo hoteli, mandhari ya hiyo eneo, eneo zuri, mchanga mzuri, mweupe, wallahi raha. Haya, ngoja ninywe maji kidogo, niendeleeni kuangalia. Bado tunasonga, muona hilo eneo la hoteli ni kubwa na hiyo fukwe yake kubwa, nzuri, safi kabisa, safi, white. Mchanga yani white sand, white sand kweli kweli. Mchanga mweupe hadi raha nakwambia.
Niko baharini
Ona ninavyotembea mwenyewe.
in Europe, Milano.
Hey, sio mchezo tena. Mambo ndo kama hayo, mafoto kama yote.
Sunrise,
Picha lazima, sikwambieni, ukienda sehemu kama hizi uwe na kikamera chako.
sunrise come down. Niko Milano baharini.
Kama huna kamera basi uwe na simu yako ili uweze kupata mafoto kwa ajili ya kumbukumbu kwamba ulikuwa wapi, ulifanya nini na umeona nini na umejifunza nini. Jamani, tujitahidi tufanye utalii, tujitahidi sana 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 tufanye utalii.
Milano Beach.
Dunduliza tu pesa vyako kiduchu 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 mpaka mwisho wa siku unajikuta na wewe umepata uwezo wa kufanya nini, wa kutembea, kwenda kutalii, kujifunza, kufungua akili vile vile. Umeona, maana ukiona vitu tofauti tofauti akili nayo inafunguka.
Kwani Bobi mshinda nguvu balaa.
Sawa. Umemuona huyo mwenzangu mzungu ana bobi. Huyo anazunguka naye. Mimi nimepita pembeni mwenzenu, mimi nikwambie naogopa bobi.
Asante.
Nilivyomuona tu anatokea kwa kule, si nilikimbia nikajiweka pembeni, sitaki hata nipitie karibu, wallahi naogopa. Basi ndo hivyo. Unaona hiyo fukwe hiyo fukwe nzuri, mchanga mweupe, msafi. Yaani unaweza hapo, unaweza ukanani, ukalala, ukafanya unachokitaka mwenyewe kwa raha zako, wala kwenu hung'ombwi wallahi. Na maneno mie. Wallahi nina maneno. Umeona mambo yalivyokuwa mazuri na mnaona fukwe ilivyokuwa nzuri jamani, kwani uongo? Si mnaona fukwe ilivyokuwa nzuri hiyo? Hemfanyeni mje basi na nyie mje muone. Ehe, fanyeni mje muone vitu vizuri kama hivi. Unadunduliza tu vipesa vyako kidogo, unakuja kutengeneza mindset, kujifunza. Kutoka hapo na wewe unapata kitu kichwani, unasema na mimi ngoja nikafanye hivi. Nimeona kuna kibanda pale. Kibanda cha nini kile? Hata sikai hivi hivi, lazima na mimi nikapande kwenye kile kibanda. Huyu nimekuja kupanda kweli? Wallahi nimekuja kupanda. Nimepanda kibandani hapo, nione kibanda kina bendera. Niona na mimi nipo kwenye hicho kibanda. Yes. Hebu nipige mafoto hapa. Bendera ya Tanzania ya Mungu wangu, mimi nishazoea bendera yetu ya Tanzania. Wallahi, bendera ya Italy. Umeona hiyo bendera ya Italy iko hapo kwenye hicho kibanda. Nafikiri hichi ni cha kama hivyo tu kuenjoy, watu wanakuja kufanya kwa raha zao, kupiga mapicha. Umeona wengine wamekaa pembeni kule wanaangalia sunset. Basi kwa raha zetu, usisahau kusubscribe channel yangu, nenda YouTube, andika Travel with Amina and Family. Utapata mambo mazuri kutoka kwa Amina and Family, mazuri ya utalii, ya kujifunza, ya kuhamasisha kwa kweli. Maana Mama Samia akasema hivyo, akasema Royal Tour, Royal Tour, tutembee tukafanya utalii. Basi na mimi namuunga mkono Mama Samia, nafanya utalii wa ndani, utalii wa nje. Basi ndio hivyo, kujifunza kupata kumpa support mama yetu.
Wow.
Unaona? Na tunapokuja kwenye utalii kama huu, tunakutana na watu tofauti tofauti, pia.
Wow.
Waje nchini kwetu, waje waone na sisi tuna vivutio kama hivyo. Umeona ndege ile kule? Ile ndege ile. Wao ya watalii pia yenyewe ni helikopta ile, si ndege. Kumbe ni helikopta inazungusha watalii katika hilo eneo. Kwa hiyo ukitaka unakwenda unalipia unazungushwa. Basi baada ya hapo tukasema hapana, hebu tupite kwenye soko la matunda. Basi tumepita kwenye soko la matunda, tunaangalia matunda, kununua baadhi ya matunda ya Kiitaliano na mengine ya kawaida ambayo tunayajua, ili twende tukapate, tukirudi nyumbani tufanye fruit.
Pita kijijini kama kisima
Tukasema hebu ngoja twende kijijini siku ya pili hiyo tena.
ya
Tukaenda kijijini bwana, kumbe mimi nilifikiri Ulaya hakuna mchanga, kumbe mchanga upo bwana.
unaona farasi.
Mchanga upo. Nilijua hakuna mchanga. Mchanga upo. Tuko huku kwenye shamba la mifugo. Wanafuga nini? Wanafuga farasi, wanafuga mbuzi, wanafuga yani wanyama unaowajua wewe wanafugwa hapa.
Nimekuja huku kijijini kwenye shamba la farasi.
Huko wapi pia ni Napoli hapo.
Unaona
Kuna mifugo ya aina tofauti tofauti.
shamba la farasi,
Ngoja nikuonyesheni farasi sasa. Umeona farasi wale kule?
mweupe kapaji akanipiga miteke du,
Hapo kuna shamba la kufuga farasi. Wale wako wengi, wale wako wengi kweli kweli.
na yule kule
Lakini mimi naogopa mwenzangu, ukimwona nani anakuja hivi namuogopa, nataka kukimbia.
na mwingine amelala.
Tumekuja kutalii na utalii unakwenda popote. Popote unakwenda kutalii, unaona vitu tofauti tofauti, unajifunza. Basi kwa hiyo ndio hivyo, tukatoka shamba tukasema hebu ngoja tuende kwenye mall. Tumeenda zetu kwenye mall na pia kwenda kuangalia wenzetu mall zao zina nini, wanaweka nini. Ni kutalii pia huko na ni kwenda kujifunza na kwenda kuona vitu tofauti tofauti. Niko kwenye mall hapo nachungulia chungulia mwenzangu. Mimi nikiona kitu kimenivutia basi nitanunua. Kama sikuona si nitaambulia kuchungulia tu. Haki ya Mungu. Ndio raha za kutalii hizo jamani. Fanyeni jamani, na usisahau kusubscribe channel yangu. Nenda YouTube, andika Travel with Amina and Family. Utaona mambo tofauti tofauti ya kutravel sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa hivi tuko nchini Italy.